Baadaye nimelala hapa na nilikuwa na vijana, na vijana wakaniambia, baba, hapa kwetu maisha yamekuwa ngumu sana kwetu. Wakaniambia, baba, tutumie sisi M-Pesa. Na mimi nikamwambia basi mpatie mimi namba. Akaniambia, baba, sisi tumefulfuliza. Mimi nikamwambia basi, I told them, one love, let us get together and feel all right. Maneno yamesemwa mengi zaidi tangu juzi na jana na leo, maneno mazuri zaidi. Waswahili husema ati maneno matamu humtoa nyoka pangoni. Lakini kule mzungu mmoja alisema, akiongea juu ya haki ya watu kunena, ati I may not agree with what you have to say, but I shall defend unto death your right to say it. Kwa hivyo watu wote wako na haki ya kusema yale yote, sio? Sivyo? Na maneno yamesemwa mengi zaidi. Sasa hapa taifa ya Maa wameongea, wamekohoa, wametoa makamasi yote ambayo iko katika kifua yao. Sio ni sawa kweli? Sio ni sawa? Hii gari ya moshi safari huko Kisii, Nyanza, ikaenda huko Ingo, Kakamega, ikatoka Kakamega ikaenda Mombasa, bahari ya chumvi, ikaenda baadaye Kitui kule kwa Wakamba, baadaye tukapeleka Nairobi tukapumzisha wakati tulikuwa tunaomboleza na familia ya Nyayo. Tukapeleka gari mtambo kwa workshop, wakaangalia hiyo mtambo, wakaweka mafuta, wakasema hiyo ni iko sawa sawa. Leo imefika Narok, sio? Simekuja hii gari ya moshi inaenda na haitaweza kusimamishwa, inaenda mpaka itafika kule inataka kuelekea, na imebeba Wakenya wote ndani yake. Kama hutaki kukaa ndani yake, shauri yako, sio? Hii gari ya moshi inabeba Wakenya kupeleka wao kule tunaita Canaan. Tulisema tunataka kubadilisha hali ya utawala katika taifa letu la Kenya. Vile umeona jana walitoa idadi ya Wakenya, imesema 75% ya Wakenya wako chini ya umri ya miaka 35. Vijana hawa wanataka chakula, wanataka kazi, ama sivyo? Ndio sababu.